Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan kathiran hamdan yuwafi bini'amihi wa yukafi mazida. Wa nusalli wa nusallim ala khairil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, tumeanza rasmi mpangilio wa kutakasa nafsi zetu na hasa kusahihisha baadhi ya fikra tulizonazo. Hakika katika maisha haya ya dunia kuna fikra nyingi ambazo watu wanazichukua tofauti. Kwa hivyo inalazimika kubadilisha fikra ili kuweza kufanikiwa maisha ya duniani na hatimaye kesho akhera. Na fikra ya mwanzo kabisa tunataka kusahihisha ni katika maamuzi yetu tunayoyafanya. Umewahi kufikiria unapotaka kufanya jambo, unatakiwa je kujua hili jambo nalolifanya ni maasi au jambo hili ni utiifu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu wengi hujikuta wanafanya mambo bila ya kutafakari hili jambo, lakini fikra hii ni muhimu sana uwe nayo. Unapofanya jambo liangalie kama ni maasi au ni utiifu, kwa sababu ukishafahamu hayo mambo mawili utakuwa unaweza kuchagua ufanye nini, na bila shaka Muislamu muumini wa kweli atachagua utiifu. Kwa nini tunataka watu wawe wanaangalia jambo wanalolifanya? Na hasa ni kwa sababu ya matokeo, kwamba baada ya kulifanya jambo kuna matokeo baadaye, mwisho wake. Leo unafanya kitu fulani ama unatamka neno fulani, lakini ufahamu kwamba kesho na kesho kutwa kuna mwisho. Hili jambo litakuletea matokeo, matokeo yake itakuwaje? Kiufupi sana, bila ya kurefusha mambo, mambo unayoyafanya yote ikiwa ni maasi, basi mwisho utabaki nayo kama maasi tu, na ikiwa ni utiifu, mwisho utabaki nao kama utiifu. Katikati ya mambo haya mawili kuna vitu viwili ambavyo vinakuwa vinaambatana na haya mambo. Maasi yanaambatana na ladha, furaha, mnafahamu, kujisikia vizuri na starehe. Lakini utiifu wakati mwingine unaambatana na tabu, unaambatana na juhudi ya nafsi, unaambatana na mambo ambayo pengine nafsi ya binadamu haipendi. Sasa mwanadamu Muislamu anaweza kufahamu kabisa hili jambo kwamba ni maasi, lakini kwa ile ladha ama kwa ile raha na furaha ukakuta yeye haangalii mwisho wake. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ni msiba. Au utakuta Muislamu kwa upande wa pili anaona hili jambo kabisa ni utiifu, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha tufanye, Allah subhanahu wa ta'ala anataka litekelezwe, lakini utakuta kwa sababu ya ile tabu ama ile juhudi ama nafsi yake kutokupenda lile jambo, utakuta Muislamu analiwacha bila kuangalia mwisho wake. Nataka niwahabarisheni jambo moja muhimu sana, ni kwamba maasi pamoja na ladha iliyopo ndani yake, pamoja na furaha unayoipata, lakini mwisho yatabaki kuwa maasi peke yake bila ya furaha. Na utiifu pamoja na tabu unayoiona ndani yake, pamoja na ugumu unaoona mbele yake, lakini ujue mwisho itabaki kuwa hii ni utiifu na haitakuwa na tabu tena baadaye. Mwisho wa mambo mawili haya, atakayefanya maasi ajue kabisa maasi yake atabaki nayo, ile raha itabaki wakati ule anafanya maasi, na atakwenda kulipwa, kuadhibiwa kulingana na maasi yake. Na anayefanya mambo ya utiifu afahamu kabisa kwamba ule utiifu, ule utabu aliokuwa anaipata wakati anafanya utiifu, ile tabu itabaki wakati ule tu basi, na mwisho atakwenda kulipwa thawabu kulingana na utiifu wake aliofanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka niwapeni mfano ili mambo yawe wazi zaidi. Fikiria wakati unafanya dhambi fulani, kuna ladha unapata, sahihi? Labda wakati unazini, waliyadhu billah, au wakati unadhulumu, au wakati unafanya chochote kile, unafanya mziki ama nini, utaona ladha. Ndani ya siku mbili tatu mbele, ndani ya mwezi ama wiki baadaye, jaribu kufikiria ile ladha uko nayo tena?
Yani wakati ule unazini mathalan, una raha fulani ulipata. Haya, baada ya mwezi au baada ya muda kadhaa, na wengine baada ya kumaliza lile tendo, fikiria ile raha inabaki katika mwili wako. Utakuta ile raha tayari umeiacha. Usiniambie kwamba baada ya madhambi uliofanya siku tatu nne nyuma au wiki au baada ya muda fulani uliopita mpaka sasa unapata ladha yake. Ile ladha ni ya muda ule mchache wakati unafanya ile tukio. Lila kilichobaki nini? Bado una dhambi, hatia unayo. Kama uliiba wakati una enjoy na pesa za wizi au unafanya chochote, ile raha ulikuwa unaipata sasa hivi haipo tena, imeshabaki wakati ule unatumia zile pesa, wakati ule unazini, wakati ule unadhulumu, wakati ule unakula mali za riba za haram, lakini sasa hivi umebaki wewe na ile dhambi uliyoifanya. Na wakati wa utiifu hivyo hivyo, wakati unaamka alfajiri kwa ajili ya kusali, baridi. Haya, ile baridi mpaka sasa ipo? Hapana. Baada ya kusali, pengine baada ya kuamka tuna baridi, unaona haipo tena. Au baada ya kusali na kadhalika, au baada ya kutoa, wakati unaambiwa toa sadaka, unahisi uchungu kama mali yako inapungua. Ule uchungu unabaki pale wakati unatoa, ama ile baridi inabaki pale wakati unatekeleza ibada, ama tabu yoyote ile inabaki wakati ule tukio la utiifu. Alafu baadaye unabaki na utiifu wako. Sasa Muislamu inabidi wewe ufikirie unataka kubaki na nini, mwisho kipi unachovuna. Umeona, unapoona unavuna maasi, basi ile ladha iweke pembeni, kwa sababu ile ladha ina muda mchache, alafu baadaye utabaki na maasi yako kachomwe milele. Unapoona unabaki na utiifu, basi ule ugumu usijali, ujali kwamba baadaye utabaki kuwa na utiifu wako. Ile taa uliyotekeleza mbele ya Allah mtukufu, ile jambo la kheri ulilofanya ndilo ambalo utalubaki nalo wewe milele na ndio utakulipa nalo. Na angalieni mtu anayetaka kufariki, anafikia maana anasema qala rabbi fayaqula rabbi laula akhartani, umefahamu, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Anasema mtu akishafikia mauti anaambia rabbi laula akhartani, wewe Mola wangu, tena kwa upole, laula akhartani, basi lau unicheleweshe, unisubirishe, uningojeshe, unipe muda wa baada, ila ajalin qarib, kwa muda wa baadaye kidogo hapo, qarib, taki muda mwingi, nataka nipate dakika 5 tu, muda mchache. Fa asaddaq, niende nikatoe sadaka, wa akum minas salihin, niwe katika watu wema, nisadikishe, nitoe sadaka, nifanye mambo mazuri, niwe katika watu wema. Mtu anatamani, lakini walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah hacheleweshi nafsi. Ukifika muda wake, lan yuakhira, hatachelewesha. Tafakari vizuri, utumie fursa hii ya kufikiri na mawaidha haya ya kufae. Kubwa zaidi, iangalie amali yako, iangalie kauli yako. Ikiwa ni utiifu fanya, usijali tabu, baadaye utabaki na utiifu wako, utalipwa kheri. Na ikiwa ni shari, acha, usiingilie zile shahawa. Mfahamu, yale matamanio yataondoka, utabaki na shari yako. Na mtu anayetumia mambo yake bila ya kufikiria, anafanya fanya, basi atatawaliwa na hisia, atazama katika shari. Haitegemei kwako wewe kama utakuwa huna tabia ya kufikiria kwamba ukajidanganya ukasema, ah, haya mawaidha hayana maana, nifikirie ni mimi nafanya tu, nitafanya zangu khairi. Haiwezekani. Kama huna tabia ya kufikiria na khairi hutofanya. Unapokuwa unafikiria vizuri, unatafakari na kuangalia mwisho, basi hakika utafanya nini? Utafanya yaliyokuwa ya khairi. Lakini kama utakuwa unakwenda kwenda, unafanya yanavyokujia katika nafsi, linalokujia karibu ndio unafanya, kawaida yako utaingia katika hisia. Na hisia kama anavyosema Nabii Yusuf alayhi salam, wama ubari'u nafsi inna nafsa la-ammaratu bisu illa ma rahima rabbi, kwamba nafsi kawaida yake huwa inaamrisha sui, mambo mabaya yasompendeza Allah subhanahu wa ta'ala, hawa matamanio. Kwa hiyo kama huwezi kufikiria, basi utaingia katika hatari. Na Allah mtukufu tunamuomba tuepushe katika watu wanaofanya mambo bila ya hazmi, bila ya kuangalia mwisho wake, mambo ambayo yatawafanya wao waingie katika hatari. Hadha, kwa haya machache, Allah tunufaishe sisi na Waislamu wote. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.